Kuna wale walioharamisha kwa ile hoja ya kwamba ni mambo ya umagharibi
Sasa.
wa vijana wa leo wanaiga kutoka kwenye mafilamu ya bluu, wanayaona yale wanaiga. Sasa mimi nasema kifua mbele kwamba si kweli, kwa sababu huu magharibi umekuja hivi karibuni. Kwa sababu gani?
Kabisa kabisa.
Ukiangalia katika kauli alizozitoa ni mwenyewe Imam Malik. Huyu Imam Malik huyu rahimahullah, huyu alikufa mwaka 179 baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, palikuwa na wakoloni, palikuwa na umagharibi, wao walikuwa wako kwenye kiza kabisa, hata wajulikana.
Karne mbili tu. Hakuna. Kabisa.
Haya, tukiangalia Imam Shafi mwenyewe kafariki miaka hiyo hiyo, miaka 179, walikuwa wanaishi pamoja, unaona eh? Miaka mingi sana iliyopita. Haya, ukiangalia Isbigh naye vile vile, unaona huyu Isbigh bin Faraji huyu kafa mwaka 225 Hijiria. Haya, kuna huyu Ibn al-Arabi naye vile vile, huyu amefariki 543, kuonyesha kwamba hili jambo ni sigeni mbele ya safu ya mashekhe wa Kiislamu.
Nyuma sana. Kabisa.
Sasa akija mtu akisema hivi asije akaambiwa, wewe bwana, mbona hivi, unaona do haramu na nini, mambo haya ya kimagharibi yanaleta kensa, sijui afanyaje.
Mtetea mambo ya kimagharibi.
Unaona kama ni jambo kweli lina madhara, unaona ikithibiti lina madhara, unaona sheria ya Kiislamu la dharar wala dirar fil Islam, hakuna dhara wala kudhuriana katika Uislamu.
Tayib.
Lakini je, ni kweli hawa waliolifanya wamedhurika? Kama mwanamke achunga usafi wake, unaona, na mwanamume achunga usafi zile, maanake hoja zinazotolewa ni kwamba bwana, zile ni sehemu za kutoa uchafu. Ndio ama shekhe wale wanaosema zile sehemu bwana kunatoka mikojo, najisi najisi. Sasa wanachuoni wote hawa hawakulijua hilo
Hakuona tena wakubwa wazito.
hawa, yani mashekhe wakubwa kutegemewa, maana sehemu moja wako wengi, kwamba hawakuliona.
Kabisa kabisa.
Hoja ni ile ile kwamba kama kuna mtu anajichunga na yale mambo ya uchafu, kwa sababu wanasema sisi kama tumepewa neema na Mwenyezi Mungu juu ya ladha ya yale matendo, ndio maana mtu atamani yadumu muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu akupa kidogo tu, wastarehe kidogo tu,
Kabisa kabisa.
unaona. Huko akhera ndio kuna kupata huko, kwa sababu mmezungukwa na mahurlaini zaidi ya mengapi.
Nguvu zipo nyingi.
Lakini kwa hapa duniani, hebu onja ladha ya Mwenyezi Mungu hii aliyokupa wewe, kwa wewe kustarehe na mkeo na mkeo akastarehe na mumeo. Kwa hiyo mimi ninachosema jamaa, kwamba tusijenge hoja ambayo hata wanachuoni wengine wanasema walipoulizwa kwamba aliulizwa huyu mwanachuoni huyu wa Kimaliki huyu, kila asbir, unaona, anna qauman yadhkuruna kirahiyatu, kuna watu ambao wanasema hili jambo ni makuruhu, halifai. Yuqalu man karihahu innama karihahu bitibi la bililmi, huyo alilikataa hilo kalikataa kwa misingi ya kitiba, lakini sio kwa elimu na dalili.
Kabisa kabisa.
Unaona? Kwa mfano sasa, mtu kuwa ukikanyaga chini ukiwa umevaa viatu kwa sheria ya Kiislamu,
Ndio.
ukivaa viatu ukitembea, si uchafu unaingia chini ya viatu, au sivyo?
Ndio sahihi. Ndio.
Lakini sheria inasemaje? Hapana ulazima wa kuvua vile. Ukitaka kuchukua tahara, kuchukua udhu, wapangusa.
Kabisa.
Hili jambo limethibiti katika vitabu vya sheria.
Ndio.
Unaona, unapangusa. Sasa mbona wapangusa juu wakati uchafu unaingia chini? Sasa kimatibabu, do uchafu unaweka manajisi, unakanyaga hivi, sijui mfanyaje. Au mfano mtu unaswali, weza swali na mtu ananuka jasho pwi,
Asa.
lakini sheria haimwambii kwamba yuko na najisi, hana udhu.
Hana udhu.
Unaona? Sasa ukijibu kwamba hili halifai kwa sababu ya jasho lake, unakuwa wajibu kimatibabu, kiakili, akili. Lakini je, sheria inasemaje? Sasa hapa wanasema salaf, hakuna mmoja alisema hili jambo haramu. Haya ni mambo yamekuja kutufunza kwamba haramu haramu hakuna.
Kauli iliyokuja direct kwamba haramu.
Unaona eh? Na kama ni haramu, viko vilivyoharamishwa wazi, kama ulivyotangulia kusema, kumwingilia mwanamke katika utupu wa nyuma au kwenda kumwingilia wakati wa hedhi au nifasi. Unaona, ni vitu ambavyo vimeharamishwa. Wabillahi tawfiq.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiani kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku na Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio Ihsan FM, tochi ya jamii.